Mama, inabidi uchukulie swala la afya yako kwa makini zaidi, kwa sababu huku tunakoelekea ni sehemu mbaya. Kwa hiyo inabidi ufanye juhudi uweze kutibika mapema, na bila huo moyo kufanyiwa surgery kitakuja kutokea kitu kingine. Tafuta pesa ili tuweze kuokoa maisha yako. Nikwambie tu ukweli mama, hakuna kuficha, hakuna kwenda huku wala kwenda kule. Jitahidi.
Daktari, siwezi kupata hiyo pesa kwa sasa. Wewe niambie tu, nimebakiza muda kiasi gani? Mimi nimeshazeeka. Mjukuu wangu ambaye nilitaka nimkuze tayari ameshakuwa. Sina kitu chochote kingine ambacho nadaiwa hapa duniani. Daktari, hiyo pesa ni nyingi sana. Nitakwenda kuitoa wapi? Kodi ya nyumba na chakula tu inanishinda. Nitawezaje kupata pesa yote hiyo daktari? Kwa kweli niseme tu, mimi naona wakati wangu umefika.
Usiseme hivyo mwanamama, unaweza kuongea na ndugu, jamaa, hata marafiki zako wakaweza kujichanga. Mama, iwapo tutafanya sajari mapema, maana yake hata uwezo wa kuishi utakuwa ni mkubwa. Hebu angalia katika familia yako, najua wapo watu ambao wataweza kujitoa kimasomaso kuweza kukusaidia. Usikate tamaa, bado ni mapema sana, na usiseme kwamba mwisho wako umefika. Hapana, bado una wakati mwingi wa kuweza kuishi katika hii dunia. Kwa hiyo usikate tamaa.
Daktari, maisha yangu tu ni mtihani. Nimejawa mitihani kibao. Sina mtu yoyote naweza kumtegemea. Mtoto wa kwangu ambaye nilikuwepo naye alishafariki kitambo. Nimebaki na kamjukuu. Hao wengine ni majirani tu wananisaidia hapa na pale. Nawezaje kwenda kumwambia jirani sasa hivi natakiwa shilingi milioni 10? Tunatoa wapi? Tunatoa wapi hiyo pesa? Daktari, ndio maana nakwambia mwisho wangu umefika. We niambie nimebakiza siku ngapi, nijue namna ya kumlea mjukuu wangu.
Pole sana mama, lakini usijali, Mwenyezi Mungu atatenda. Ana miujiza yake na namna yake ya kutenda.
Yaani wewe mama yako hajakufunza vizuri, unawezaje kukaa nje na mtoto wangu mpaka usiku wa manane? Kijana wangu ninayempenda kwa moyo wangu wote, umekaa pale, mimi natangatanga, naanza kumtafuta kijana wangu, kumbe umeko naye huko katika mapombe. Msichana mdogo, lakini hujafunzwa adabu vizuri. Unaishi kwa sababu mama yako hajakuonyesha njia nzuri ya kuweza kuelekea. Wewe Paula, kijana wangu akija akipata matatizo, utanijua mimi ni nani. Arthur ni kijana wangu, mimi ni mtoto wangu, nampenda. Wachana kumweza kumweka usiku mtoto wangu huko nje.
Kwa nini unaniambia hivyo Aunty Pendo? Mimi sijamfanya kitu chochote Arthur. Arthur alikuja tu kunichukua. Aunty Pendo, najua kwamba nimekaa na Arthur kwa muda mrefu kwenye pombe, sikustahili. Lakini anti, kulikuwa hakuna ulazima wewe kuniambia maneno kama hayo. Mimi siwezi kumdhuru Arthur. Arthur ni mtu ambaye ninampenda katika hii dunia kuliko kitu kingine chochote. Nawezaje kudhuru kitu ninachokipenda? Anti, utakuwa umekosea.
Ulishawahi kumwona Arthur kwenye pombe yoyote? Ulishawahi kumwona baa kokote? Mimi nataka kila wakati niweze kumwona kijana wangu. Wewe msichana mdogo asiyekuwa na akili, mwambie mama yako akufundishe namna ya kuweza kuishi. Sio tu unaishi ili mradi unaishi. Paka mwizi wewe, msichana mdogo lakini huna adabu hata kidogo. Alafu mimi nakwambia unanijibisha mbele ya kijana wangu. Wewe nitakuzaba makofi mpaka nipoteze hiyo sura yako kama ya mchawi.
Aunty Pendo, kwa nini unaniambia maneno magumu kama hayo?
Shakira binti yangu, mbona umekuwa na mawazo kiasi hicho? Utazeeka binti yangu ukiwa bado mtoto mdogo. Mambo yote yatakwenda vizuri. Umekaa kwa kufikiria kila wakati. Hebu niambie binti yangu, unajua hata mimi nilipokuwa katika umri kama wa kwako, kutokana na maisha ambayo tulipitia, nilikuwa naona kama vitu haviwezekani, lakini nilipokuja kuwa na familia yangu, kila kitu sasa nimekiona kinaweza kwenda vizuri, lakini ni mipango tu inatakiwa mama. Kwa hiyo usiwe na mawazo ya hivyo.
Unajua Anti Angela ni nini? Nawaza tu kwa nini mama yangu alikimbia na kuniacha nikiwa nazaliwa. Ni mama gani anaweza kumwacha mtoto wake mdogo akiwa anazaliwa na kisha akamtelekeza hivyo tu? Lakini pia nawaza mitihani ninayopitia. Nimemaliza chuo nikajua kwamba sasa nitapata kazi ya kuweza kumsaidia bibi yangu, lakini ninapokwenda huku kwenda kufanya interview, Ni vitu vingine vinatokea, sio vile ambavyo mimi nimeomba.
Unaweza ukajiuliza maswali mengi mwanangu, na pia usipate majibu yake. Ngoja nikwambie, msichana mdogo, mchangamfu, mwenye akili kama za kwako, mwenye ndoto kubwa, kila kitu unachokiwaza kinaweza kutokea. Ni namna tu unavyokitengeneza katika akili yako. Shakira, hupaswi kuwa na mawazo ya namna hiyo. Huyo mama yako ni mtu asiyostahili hata kidogo huruma yako, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa na huruma. Ni mwanamke ambaye alikuwa ni mjinga. Hakuna mtu anaweza kumtelekeza mtoto mzuri kama wewe. Una akili na unajua ni nini ambacho unakitaka.
Unajua ni nini shangazi? Natamani niweze kukutana naye, niweze kumuuliza ni kwa nini aliyafanya hayo yote, aweze kunijibu majibu ya maswali yangu. Shangazi, mimi ni nani? Baba yangu alikwisha fariki, mama yangu alinikataa. Sasa nataka nijue ni nini kilimsibu, ni kitu gani kilimfanya mpaka akakimbia na kuniacha nikiwa mdogo. Natamani niweze kujua hivyo tu shangazi, na natamani bibi aweze kunipa hata picha za mamangu niweze kuona kidogo, lakini kila nikimwambia bibi ni kama vile hataki kabisa niweze kumuona.
Sidhani kama Maria ana lengo baya. Yawezekana hata Maria ajui mama yako yuko wapi. Yawezekana kwa kipindi kile hakukuwa na sehemu ya kupiga picha na hana kielelezo chochote kinachomwashiria mama yako. Shakira, inabidi sana umshukuru Maria. Amepambana kiasi kwamba siwezi kusema. Maria amesimama na wewe kiasi kwamba siwezi kuelezea.
Naelewa shangazi, na ninamshukuru bibi yangu kwa hilo.
Mtoto wetu anawezaje kunywa pombe na ukamficha ndani bila mimi baba yake kutokujua kitu chochote? Nisikilize nikwambie Lisa, yule mtoto naona anavuka mipaka yake. Anaweza kunywa pombe na kuto kujitambua? Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Yule bado ni binti mdogo, inabidi aangaliwe kwa uangalizi wa karibu sana. Lakini naona sasa hivi umeshindwa kumwangalia, na sasa hivi umemgeuza kama yai ambalo linaweza kubebwa na kuogopeka kwamba likipasuka litakuwa na hasara kubwa. Atakuwa anakaa nyumbani akishamaliza kazi na hatakwenda popote.
Kaizam, sijui ni kwa sababu gani unakasirika. Ni mambo madogo sana hayo, ni mambo ya ujana. Paula alikunywa pombe kidogo tu, na unajua kichwa chake hakijazoea pombe, na ndipo ilipomfanya akalewa vile. Ulitaka nimwache pale baba aweze kumwona, alafu nini kingetokea? Paula ni mtoto wetu, huwezi kumfanyia kama mnyama. Anaweza kufanya kitu chochote anachokitaka mume wangu, ili mradi tu asivuke mipaka. Kuhusiana na swala la pombe, mimi nitazungumza naye. Tafadhali hebu mwache mtoto aenjoy ujana wake.
Ni ujana gani anaoenjoy? Hebu niambie, ni ujana gani ambao anaoenjoy? Ujana wa kunywa pombe na kulewa na kuto kujitambua? Leo amekunywa pombe, angalau amempata Arthur akaweza kumleta nyumbani. Siku nyingine atalewa na atakosa mtu yoyote wa kuweza kumleta nyumbani. Unajua ni nini kitatokea? Umeshawahi kujiuliza? Mwanamke akinywa pombe na kupoteza akili zake, maana yake ni nini? Wanaweza hata wakamfanyia michezo michafu. Alafu ni nini kitatokea? Atakuwa sasa hivyo, saa hiyo anaenjoy ujana wake. Lisa, usiniletee mchezo kwa binti yangu.
Kaizam, usinipandishe mashetani bwana. Huyo mtoto nimekuwa nikimlea kila wakati. Ni mara ya kwanza mimi namlea Paula? Yaani kwa sababu amefanya kosa moja tu unakuja kunipigia kelele hapa. Sikiliza nikwambie Kaizam, wewe mwenyewe hujaonekana sehemu yoyote katika kumlea yule mtoto. Unataka nini? Unataka roho yangu? Eh? Nimesema hivi, Paula ataishi kulingana na ujana wake. Hatutomnyang'anya ujana wake eti kwa sababu amekunywa pombe siku moja akaweza kulemewa. Hiyo kitu hata wewe mwenyewe ulishawahi kufanya mabaya kuliko hayo aliyofanya Paula. Tafadhali, nina kazi nyingi za kuweza kufanya na baba yako huko ananitegemea kama mfanyakazi bora katika kampuni hii.
Huwezi hata siku moja kuweza kuniheshimu wewe mwanamke. Huwezi hata dakika moja kuweza kujifanya kama vile ni mtu ambaye anaweza kumsikiliza bwana wake. Kila wakati wewe ni baba yangu, baba yangu. Nashindwa kuelewa, una mahusiano na baba yangu ama una mahusiano na mimi mwenyewe Kaizam? Lisa, nimeshasema kama baba wa familia na hakuna mtu ambaye atabadilisha mawazo yangu. Basi yule msichana kwa nini hakuja katika pati? Ile pati ilikuwa ni maalum kwa ajili yake na sikuweza kumwona pale. Inaonekana Arthur, wewe ufanye kazi yako. Ngoja nikwambie, mimi nimeshaona mwanga pale kwa yule Shakira. Mimi nitamfuata yule Shakira na nitahakikisha kwamba atarejea katika hii kampuni na atakuwa karibu na mimi. Arthur, yule mwanamke nampenda na moyo wangu kabisa unaanza kufunguka kwa ajili yake. Tafadhali tusije tukalaumiana baadaye, tafadhali sana.
Unadhani kwamba Shakira ni mwanamke kama hao wanawake wako ambao umezoea kukutana nao? Eh? Unafikiri Shakira ni mwanamke ambaye utamtumia tu na kumwacha hivyo? Shakira ni mwanamke ambaye anajitambua. Sio rahisi kama unavyofikiria. Ni mpaka uweze kumjua vizuri. Ni kati ya wale wanawake wachache ambao wanatambua ni kitu gani ambacho wanachokitaka. Alan, kaa mbali na Shakira, kwa sababu sitokuruhusu uweze kufanya michezo unayoyafanya kwa watu wengine pale kwa Shakira. Wewe ni kama nani unaniambia hivyo? Kama nani unaniambia hivyo? Mimi nimejipanga katika akili yangu. Mimi ni mtu mzima, natambua ni kitu gani ninachokitaka. Yawezekana huko kwingine nilipita, ilikuwa ni njia tu, na ilikuwa ni mojawapo ya kitu ambacho nilizoea kufanya, lakini kwa sasa hivi nitafanya kitu tofauti. Huwezi kunitishia mimi ni nani wa kuwa naye, nani wa kuongea naye, nani kitu gani cha kufanya. Watch me, nitampata ule mtoto tena kirahisi kabisa. Hebu nisikilize nikwambie wewe Alan, vita unayotangaza itakuwa ni vita ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuizima katika hii ofisi. Uadui unaotangaza na mimi utakuwa ni mkubwa sana. Pale kwa Shakira utakuwa umeingia choo ambacho kisichostahili, choo cha kike, na tayari ulishachuchumaa wakati ulitakiwa usimame. Ndipo utakaponijua mimi Arthur, ninapotaka la kwangu ni nini kinatokea. Unajua we jamani, bwege sana, unawezaje kunitishia mimi hivyo? Mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, nitakuonyesha wanaume wangu uko wapi. Ngoja uone.
Bibi, afadhali nimekuona bibi. Yule mwanamke mama yake na Arthur, namna alivyoniambia maneno mabaya bibi, mimi sijapendezwa hata kidogo na maneno mama Arthur aliyoniambia.
Amekwambia kitu gani tena mjukuu wangu? Ni kitu gani huyo mwanamke amekwambia? Sote tunajua yule mwanamke hayuko vizuri. Unawezaje kulia hivyo mjukuu wangu? Chozi lako moja ni la thamani. Unawezaje kufanya hivyo? Hebu nieleze, ni nini kilichotokea?
Ameniambia maneno mabaya bibi, na hii yote ni kwa sababu Arthur alikuja kunifuata jana usiku na kuja kuniokoa kule nilipokwepo. Bibi, yaani huyu mwanamke amenitamkia maneno mabaya sana na kuniambia nikae mbali na Arthur. Bibi, mnajua kiasi gani ambavyo mimi siwezi kukaa mbali na Arthur. Ni mtu ambaye namthamini na kumpenda kwa moyo wangu wote. Nawezaje kukaa mbali naye? Kitu unachokipenda unaweza kukaa mbali nacho? Bibi, mwanamke amenikosea sana huyu.
Sikiliza nikwambie malikia wangu, kwa jana kitu ulichokifanya ni kweli haikikupendeza hata kidogo, lakini pia huyu mwanamke hakupaswa kukwambia maneno kama hayo. Wewe ni msichana mdogo, tena bado unakuwa. Alipaswa kukusikiliza kama binti yake na kukushauri kama binti yake, lakini sio kukaa na kukutolea maneno machafu. Ngoja nikwambie binti yangu, mimi nitazungumza na huyo mwanamke ili niweze kumwambia jambo alilolifanya sio sahihi. Utakuwa sasa na furaha eh? Usikae kwa huzuni, jaribu kufurahia maisha.
Nashukuru bibi yangu mzuri, usingekuwa wewe sijui ningefanya nini bibi. Lakini bibi, kweli unadhani Arthur atakuwa karibu na mimi baada ya mama yake kuyasema hayo yote? Bibi, sitaki kumpoteza Arthur. Ni mtu muhimu katika maisha yangu. Katika ukuaji wangu nimekuwa nikimuona Arthur, na hata siku moja sijawahi kutamani kukaa mbali na Arthur. Bibi, tafadhali mwambie huyo mwanamke mimi sio adui yake. Mimi nampenda Arthur na nitamlinda.
Mimi nakuelewa vizuri mrembo wangu, unaonekana uko katika mapenzi mazito na Arthur. Nitahakikisha kwamba wewe na Arthur mnakuwa karibu, wala hata usijali. Nenda ndani, nenda kapate kifungua kinywa, na mimi nitakwenda kuzungumza na huyo mwanamke.
Sawa bibi, mimi nitakuwa nasubiri majibu yako.
Hivi Pendo, mbona unapenda kufanya mambo ya upuuzi? Umeenda kumfuata yule mtoto mdogo na kumwambia maneno yote mazito hivyo. Ulikuwa unafikiria kitu gani? Eh? Nimekuacha hapa dakika 5 tu. Yaani ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Wewe una matatizo gani katika kichwa chako? Kabla hujafanya jambo uweze kufikiria athari yake ni nini. Wale ni watu ambao tumeshare nao kampuni. Chochote ambacho kinachotokea tunaweza kukaa na kukizungumza. Ni kitu gani ambacho tunashindwa kuzungumza? Huyo Arthur ni mtoto mdogo, ni mtu mzima anaweza kujisimamia, baba mkubwa kabisa yule.
Kuna siku hata siku moja uliwahi kukaa upande wangu eti nikuulize Tito? Kila wakati huo unasema mimi ni mgonjwa. Mgonjwa wa nini?
Mama anapotetea mtoto wake, wewe unaona ni halali hiyo? Jana hata amekuja saa ngapi? Angepata matatizo huko. Je, angepata ajali? Nani ambaye angeweza kumwangalia? Ni yule msichana mdogo ambaye wazazi wao wameshindwa kuweza kumwangalia. Mlevi mkubwa, msichana analewa bila kujitambua. Huyo ni msichana gani? Akae mbali na kijana wangu. Sitaki kumuona karibu na Arthur. Kama ni mwanamke, Arthur atapata tu mwanamke mzuri.
Hivi unajisikiliza kitu ambacho unazungumza? Ungekuwa na mtoto wa kike akawa anafanya mambo kama yale, ama huyu Arthur akawa anafanya mambo kama aliyofanya huyo Paula, ungeweza kumsamea au kumwongelea vibaya kama unavyomwongelea? Mtoto akiwa sio wa kwako, unaweza kuongea kitu chochote unachokitaka, lakini akiwa ndani ya nyumba yako huwezi kufungua hata mdomo wako. Arthur sio kijana mdogo, Arthur ni mtu mzima, nimeshakwambia. Usije ukaharibu uhusiano wetu wa kifamilia kwa ajili ya upumbavu wako. Tafadhali.
Here we go again. Kuhusiana na mahusiano mazuri ya familia, wao wameshawahi kutufikiria uhusiano mzuri baina yetu sisi na wao. Hata sisi pia tumewekeza pesa katika hiyo kampuni. Hatukuwekeza maji wala hatukubeba matope na kupeleka pale, ni pesa ziliwekezwa pale. Kwa hiyo hata wao wanatakiwa wafikirie kuwa na uhusiano mzuri na sisi. Tito, mimi sitowaogopa kama unavyoogopa wewe. Mimi najitambua na natambua ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Na kwa information, akiendelea vile anavyoendelea, nitaendelea kumsumbua mpaka akae mbali na kijana wangu.
Siku wewe mwanamke utajuta katika maisha yako, lakini pia jitizame. Sitokuacha uendelee na uchizi wako hivi. Nitakupeleka katika nyumba ya vichaa.
Sijui kama hata unajitambua ni kitu gani unachokiongea. Tafadhali Arthur, nadhani binti yangu hakufanya kitu kibaya kwako. Sijui ni kwa sababu gani mama yako amechukulia kama ni big deal na kuja kumgombeza binti yangu. Sipendi nikimwona binti yangu akiwa na uchungu. Hata kama alikunywa pombe, ulimsaidia kama rafiki ambao umekuwa ukimlinda kila wakati. Kwa nini hukumwambia mama yako hayo? Yaani anakuja kumgombeza Paula kana kwamba yani amefanya kitu kitendo cha ajabu. Paula bado ni mdogo, anafanya vitu vingi ambavyo vingine atakosea na vingine atapatia. Kwa nini anashindwa kueleweka?
Auntie Lisa, mama yangu amekuja kugombana na Paula wakati gani? Nimemwacha mama yangu amelala nyumbani. Sasa ukiniambia kwamba amegombana na Paula, nashindwa kuelewa. Na wamegombania kitu gani? Kwa sababu mimi mama yangu nilishamwambia katika masuala ya kwangu mimi yanayonihusu, naweza kupigana peke yangu. Na sikumwambia kitu chochote kinachohusiana mimi na Paula. Wala sikumwambia kwamba Paula alifanya kimepanda kimeshuka. Sikuwa na huo muda wa explanation. Mimi ni mtu mzima. Explanations zinatoka wapi kwa mtu mzima?
Basi sijui mama yako atakuwa ameyapata wapi. Manake namna alivyomropokea mwanangu. Kwa kweli Paula amenipigia, amesikitishwa sana na analia. Unaweza kumpigia na kumbembeleza, kwa sababu kwa kweli yule ni kama waridi, litakaponyauka litapoteza uhalisia wake na litapoteza furaha yake ya kuendelea kunawiri. Tafadhali Arthur, chonde chonde, zungumza na mama yako, mwambie Paula ni binti yangu ambaye nampenda sana. Huku anakoingia ni sehemu mbaya, itakuja kuziweka familia zetu katika sehemu ambayo haitakuwa nzuri.
Nimekuelewa Auntie Lisa, hakuna haja ya kwenda huko kote. Mimi nitazungumza na mama yangu. Tafadhali, naomba niombee msamaha kwa Paula. Ndio maana leo hajaja kazini. Muombe msamaha kwa ajili ya familia yangu. Kwa kweli sijapendezwa na hicho kitendo ambacho amefanya mama yangu, lakini nitazungumza naye na nitamwambia kwamba amefanya makosa, na I hope atakuja kuiomba familia yako msamaha. Auntie Lisa, pole sana. Najua umegafirika na umeshindwa kufanya kazi mpaka kuja kunitafuta mimi. Basi mimi nitasort it out.
Sawa Arthur, unajua ni kwa kiasi gani Paula anavyokupenda. Mpambanie.
Ama kwa kweli leo nimemkumbuka sana Aaron. Labda Aaron angekuwepo hapa, labda angeweza kunisaidia katika shida ambazo niko nazo, angeweza kunishauri na pia tungeweza kufanya utatuzi. Unajua hata tulipokuwa wadogo, wakati nilikuwa nikikataa kula, Aaron alikuwa na namna ambavyo anafanya mpaka nakubali kula. Nimemisi sana Aaron. Ina maana huko alipo Aaron akumbuki kwamba kulikuwa kuna msichana mdogo ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Yaani Aaron ananisikitisha kwa kweli. Shakira, yawezekana kama Aaron anaweza akawa anakukumbuka, lakini unajua mlikuwa wadogo sana. Sasa sijui kama atakuwa anakumbuka matukio yote. Lakini pia vipi kama familia yake iliyomnunua haitaki wewe uweze kukutana naye na labda ilimpiga marufuku?
Usimlaumu sana Aaron. Hatujui ni kitu gani ambacho kilimpata. Hebu kwanza twende tukamtafute. Tukishampata tunaweza tukapata majibu ya maswali yako yote ambayo unauliza. Kwa sasa Aaron ni mtu mzima, alitakiwa afikirie kwamba alikuwa na rafiki. Hakutakiwa aweze kukaa tu hivyo kimya. Nitaanzia wapi kumtafuta? Ama nitaenda wapi? Na familia iliyomchukua hata sijui ni familia gani. Sikupewa maelezo kuhusiana na familia iliyomchukua. Na kama ningepewa, ungekuta nimeshamfuatilia. Lakini vipi kama yeye hataki kuniona? Sasa nitakuwa nimeenda kumtafuta wa kazi gani? Ama sijui hata nisemeje. Hapana Shakira, hatuwezi kusema hivyo. Unajua kwa kiasi gani ulivyonielezea Aaron alivyokuwa anakupenda. Hebu tujiulize. Unafikiri kwa upendo aliokuwa nao kwako ungekuta hajakutafuta? Mimi siamini kwamba anaweza asikutafute. Mimi nadhani yawezekana kuna kitu kilichompata ama familia yake ilikataa kuweza kurudi tena huku Uswazi kwetu. Sikiliza nikwambie Shakira, kuwa na moyo wa subira, alafu kuwa na moyo wa matumaini. Tutampata tu Aaron. Sijui kwa kweli, lakini wacha niwe na tumaini kama unavyosema.